Tunakuja kwako.
Katika kitabu chenye kichwa Waraka kuhusu amani Ukraini kilichoandikwa na Francesco Grana, toleo la Terra Santa, ambacho kinakusanya hotuba za Baba Mtakatifu Francisco kuhusu mgogoro wa Ulaya, dondoo za kitabu hicho zimetolewa na gazeti la Il Fatto Quotidiano, yaani matukio ya kila siku. Katika utangulizi wa kitabu hicho, Baba Mtakatifu Francisco anaandika kuwa sijawahi kuona mahali ambapo Bwana alianza miujiza bila kumaliza vizuri. Tangu zamani, miaka mingi iliyopita, niliposoma na nilirudia kusoma mara nyingi liwaya ya Promessi Sposi ya Alessandro Manzoni, yaani ni liwaya ya wenzi wa ndoa kilichoandikwa na Alessandro Manzoni. Baba Mtakatifu Francisco anasema daima nilitafakari kwa muda mrefu kuhusu sentensi hiyo. Ni sentensi ya tumaini wakati tukianza mchakato wa safari ya kuelekea Jubilei ya 2025 ambayo kauli mbiu nilipendelea ijikite labda katika fadhila hiyo ya kitaalimungu wa ujaji wa matumaini. Papa mstaafu Benedikto wa 16 alitupatia waraka wa kushangaza kuhusu tumaini uitwao Spes Salvi, yaani katika tumaini tulikombolewa. Yeye anaandika kuwa ukombozi, uokovu sio ukweli peke yake tu kwa mjibu wa imani ya Kikristo, bali ni ukombozi uliotolewa kwa maana kwamba alitupatia tumaini, tumaini moja la kuaminika katika fadhila ambazo tunaweza kukabiliana na wakati wetu uliopo, ambao wakati mwenyewe mgumu unaweza kuuishi kwa kukubali, ikiwa unatupeleka kuelekea hatima, na ikiwa hatima hiyo tunaweza kuwa na uhakika, na ikiwa hatima hiyo ni kubwa namna ya kuhalalisha ugumu wa mchakato wa safari. Haya ni matukio ambayo kila mmoja wetu yamempata kila maisha yetu na ambayo huturuhusu kukabiliana na anguko letu la kila siku tukiwa na uhakika kwamba Bwana hutushika mkono na kutuinua juu, kwa sababu hataki tubaki chini. Mara nyingi nimekumbusha kwamba inaruhusiwa kumtazama mtu kutoka juu tu ili kumsaidia kuinuka na hakuna cha zaidi. Ni katika hilo tu ndipo inaruhusiwa kumtazama kutoka juu hadi chini. Lakini sisi Wakristo tunapaswa kuwa na mtazamo kama wa Kristo ambaye anatukumbatia kutoka chini na ambaye huwatafuta waliopotea kwa huruma. Huo ndiyo na ni lazima uwe mtazamo wa kanisa daima, kuwa na mtazamo wa Kristo, sio mtazamo wa kulaani. Vita vya Ukraini ambavyo mara baada ya kuibuka vilioji kila mmoja wetu, hasa kwa kufikiria kwamba baada ya miaka ya kushangaza ya janga la Uviko, wakati ambapo hapakukosa shida na majanga mengi, na hatimaye tulikuwa ndio tunatoka katika awamu yake kali zaidi. Kwa nini hofu za mzozo huu usio na maana na wa kukufuru kama vile kila vita? Je, tunaweza kusema kwa ujasiri juu ya vita vya haki? Je, tunawezaje kusema kwa ujasiri juu ya vita vitakatifu? Sisi watu wa Mungu tunaotangaza Injili ya mfufuka tunao wajibu wa kupaza ukweli huu wa imani. Mungu ni Mungu wa amani, upendo na matumaini. Mungu ambaye anataka sisi sote tuwe ndugu kama vile mwanaye Yesu Kristo alivyotufundisha. Vitisho vya vita vya kila vita huchukiza jina takatifu zaidi la Mungu, na vinachukiza hata zaidi ikiwa jina lake linatumiwa vibaya ili kuhalalisha mauaji hayo yasiyosemekana. Kilio cha watoto, wanawake na wanaume waliojeruhiwa na vita kinapanda kwa Mungu kama maombi ya shauku kwa moyo wa Baba. Je, tutalazimika kushuhudia misiba mingapi zaidi kabla ya wale wote wanaohusika katika kila vita hawajaelewa kwamba hii ni njia ya kifo tu inayowadanganya baadhi tu kwamba wao ndio washindi? Ili liwe wazi, kwa vita sisi sote tumeshindwa, hata wale ambao hawakushiriki katika hilo na ambao kwa kutojali, kwa woga, wamesimama karibu na kutazama utisho huu bila kuingilia kati kuleta amani. Sisi sote kwa nafasi yoyote ile tuna wajibu wa kuwa watu wa amani. Hakuna aliyetengwa, hakuna mtu ana haki ya kuangalia upande mwingine. Katika ulimwengu huu wa utandawazi, tumeangukia katika utandawazi wa kutokujali. Tumezoea mateso ya mwingine, hayatuhusu sisi, hatujali wala hatuhusiki. Kwa maana hiyo, inarudi ile picha ya Manzoni isiyo na jina. Utandawazi wa kutokujali unatufanya sisi sote kutotajwa, kuwajibika bila jina na bila uso. Katika mkesha wa kuzuka kwa vita vya pili vya ulimwengu, mtumishi wa Mungu Papa Pio wa 12 alikumbusha ulimwengu wote kwamba hakuna kitu kinachopotea kwa amani, lakini kitu chochote kinaweza kuwa na vita. Ebu basi watu warudi tena kuelewana, waanze tena mazungumzo kwa kujadiliana kwa nia njema na kwa kuheshimu haki ya kila mmoja wao. Wataweza kuona kwamba mazungumzo ya dhati na yenye ufanisi kamwe hayazuiwi katika mafanikio ya heshima. Baba Mtakatifu Francisco aidha anaandika kwamba ninamshukuru sana Francesco Antonio Grana kwa sababu amekusanya miito yangu yote ya amani nchini Ukraini. Vilevile nashukuru gazeti la Il Fatto Quotidiano kwa sababu tangu mwanzo wa mzozo huu daima limekuwa likitoa mwangwi mpana kwa maneno yangu haya, kama walivyo wanaume na wanawake wengine wengi ambao wamekuwa wabebaji wa ujumbe huu, mara nyingi kwa uthabiti na kwa ukimya. Kile mlicho nacho mikononi mwenu ni maandishi ambayo yanakusanya kile ambacho katika miezi hii ya vita kimetoka moyoni mwangu, nikiona picha na mkasa huu mkubwa na kusoma habari za kutisha za migogoro hiyo na mingine mingi ulimwenguni ambayo mara nyingi husaulika. Aina ya shajara ya vita ambayo ninawapatia wasomaji kwa matumaini kwamba hivi karibuni itakuwa shajara ya amani, na juu ya yote onyo kwa kila mtu kutorudia matukio kama haya tena. Ni waraka mmoja wa kweli kuhusu na kwa ajili ya amani nchini Ukraini na katika kila sehemu nyingine ya dunia. Wakati tunaendelea kuombea amani nchini Ukraini bila kuchoka, hatupaswi kuzoea vita hivi kama vingine. Hatupaswi kuruhusu mioyo na akili zetu kusinzia katika uso wa marudio haya maovu na makubwa sana dhidi ya Mungu na dhidi ya mwanadamu. Hatupaswi kwa sababu yoyote ile duniani kuzoea haya yote. Karibu tuchukue kwa uzito vita hivi vya tatu vya dunia ambavyo kwa kiasi kikubwa vimekuwa mbele ya macho yetu, vita kamili ya tatu ya dunia. Tuombe amani. Tunafanya kazi kwa ajili ya amani kwa uhakika kwamba Bwana Yesu mfalme wa amani ataipatia nchini Ukraini na ulimwengu mzima, hasa pale ambapo milipuko mingi ya vita bado inaendelea. Mapambazuko ya asubuhi ya Pasaka.
Watu hatupendani,